Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 ule mstari wa 12 na kuendelea, anasema hivyo yeye ajidhanie amesimama aangalie asianguke. Yeye ajidhanie amesimama aangalie asianguke. Andiko hili limekuwa kwenye moyo wangu tangu mwaka jana, na nimekuwa nikiona riski ya watu wengi kumwacha Yesu mwaka, lakini haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Hivyo yeye ajidhanie amesimama aangalie asianguke. Hakuna jaribu lolote lililowapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu. Sema majaribu yote ni ya kawaida. Sema majaribu yote ni ya kawaida. Mwangalie jirani yako, mwambie jaribu lako ni la kawaida kabisa. Hakuna jaribu jipya. Jaribu lako ni la kawaida. Kwa hiyo endelea kusimama, usianguke. Haleluya. Anasema maana jaribu ni la kawaida kwa wanadamu, naye Mungu ni mwaminifu. Sema Mungu ni mwaminifu. Hata ruhusu majaribu kupita mnavyoweza, lakini mnapojaribiwa atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili. Sema kustahimili. Sema Bwana Yesu, kila jaribu nitakalokutana nalo mwaka huu, kabla halijaniangusha, nionyeshe mlango katika jina la Yesu. Sijaona kama kuna mtu yuko serious. Sema Bwana Yesu, mwaka huu sitaki kuanguka tena. Sasa hivi nimesimama na sitaki kuanguka. Bwana Yesu, mwaka huu sitaki kuanguka. Wow, are you serious? Mwangalie jirani yako, mwambie uko serious. Mwambie najua umekuwa ukianguka anguka sana, lakini mwaka huu mwambie usianguke. Mwangalie usoni, mwambie mwaka huu usianguke. Kuanguka mwaka huu ni hatari kuliko miaka mingine yote. Umenisikia? Anasema kwa kila jaribu ambalo utalipata ni la kawaida kwa wanadamu. Kwa hiyo usilie, jaribu lako sio special. Sema Bwana Yesu, nifungue macho yangu mwaka huu nione mlango wa kutokea. Tatizo la watu wengi utafuta mlango kwa wanadamu. Mwenye mlango ni Mungu, sio mwanadamu. Na ukikosa mlango kwa muda mrefu itakuwa tatizo. Mwenye mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu ni nani? Ni Mungu. Lazima uone mlango. Kama hujaona mlango, bado hilo jaribu ni saizi yako. Kama bado mlango hujafunguka, mwambie jaribu usinitishe, wewe bado ni saizi yangu. Inua mikono yako juu, muombe Bwana akufungulie, akuonyeshe milango ya kutokea mwaka huu. Kwenye kila jaribu, let doors be open. Ona mlango wa kutokea kwenye kila jaribu, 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 mlango wa kutokea. Mungu akuonyeshe mlango wa kutokea mwaka huu, maana kwenye kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Mungu akuonyeshe mlango wa kutokea. Mungu akuonyeshe. Ongea na Mungu, mwambie mwaka huu sitaki kuanguka. Mwaka huu sitaki kuanguka kwenye majaribu. Mwaka huu nitasimama, sitaanguka kwenye majaribu. E Bwana, nionyeshe mlango. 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 E Bwana, mwambie Bwana nionyeshe mlango mwaka. Nionyeshe mlango Bwana. Mwaka huu nitapita kwenye majaribu, lakini sitaanguka kwenye majaribu. Nitapita katikati ya moto, lakini sitateketea. Nakataa kuanguka kwenye majaribu huu mwaka. Huu mwaka 2024 nakataa kuanguka kwenye majaribu. Nitasimama, nitavuka huu mwaka salama, nitavuka bila harufu ya moshi, nitavuka na ushuhuda wangu, nitavuka bila masizi, nitasimama huu mwaka, sitaanguka kwenye majaribu. E Bwana, majaribu yakija, nionyeshe mlango wa kutokea, nionyeshe mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Sema amen. Mwaka huu utavuka salama, hutaanguka kwenye majaribu. Mwambie jirani yako tutavuka salama huu mwaka. Mwangalie jirani yako, mwambie mwaka huu mimi sianguki. Kama hutaanguka, punga mikono yako juu.
Wangapi wanasema mwaka huu sina kesi? Wangapi wanasema mwaka huu sitapelekwa kikao kwa mchungaji wala wazee wa kanisa? Haleluya! Bwana asifiwe. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya pili mstari ule wa 3. Mhubiri sura ya pili, samahani, Mhubiri sura ya pili mstari ule wa 26 anasema kwa yule mtu anayempendeza Mungu, Mungu mpa hekima, maarifa na furaha. Bali kwa mwenye dhambi Mungu mpa kazi ya kukusanya na kuhifadhi utajiri, ili Mungu ampe yule anayempenda, ili Mungu ampe yule anayempenda. Bwana asifiwe. Naomba nikusomee tena, labda hujanisikia vizuri. Unataka kunisikia? Anasema kwa yule mtu anayempendeza Mungu, Mungu mpa hekima na maarifa na furaha. Bali kwa mwenye dhambi Mungu humpa kazi ya kukusanya na kuhifadhi utajiri, ili Mungu ampe yule anayempenda. Mungu mpa mtu mwenye dhambi kazi ya kukusanya na kuhifadhi, alafu Mungu anakuja kuchukua, anampa asiye na dhambi. Mwambie jirani yako usitende dhambi mwaka huu. Kwa hiyo ukiona watu wanateseka na awali wanachukua wengine, ni kwa ajili ya dhambi. Anasema Mungu atakusanya. Nataka usimame kwa miguu yako, simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mali zote na utajiri waliokusanya wenye dhambi mwaka huu Bwana azilete kwangu kwa jina la Yesu, kwa sababu maisha yangu yanampendeza Bwana. Mali zote, utajiri wote uliokusanywa na waovu na wachawi na waganga na washirikina, kwa jina la Yesu mwaka huu uje kwangu kwa jina la Yesu. Naita utajiri na mali kutoka kwenye mikono ya waovu kwa jina la Yesu. Njoo, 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 njoo. Wangapi wanataka vitu vilivyokusanywa na wenye dhambi vije kwao? Si wanavyo? Si wanavyo? Biblia inasema Mungu anawapa kazi ya kukusanya, sio ya kwao, wanakusanya. Wanakusanya, wakimaliza kukusanya Mungu anachukua. Sema kwa jina la Yesu, ninawatuma malaika huu mwezi wa pili. Ewe malaika wa Manase, ewe malaika wa baraka, ewe malaika wa biashara, kwa jina la Yesu, nenda kachukue utajiri na mali waliokusanya wenye dhambi, mniletee kwa jina la Yesu. Leteni kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, kutoka kaskazini, ziletwe kwa jina la Yesu. Watume malaika walete. Kuna vitu vinatokea, watume malaika walete, walete, walete. Watume malaika walete, malaika walete, malaika walete, malaika walete, malaika walete, malaika walete, malaika, katika jina la Yesu sema amen. Bado hujamaanisha. Hata kunguru anaweza kwenda kumnyang'anya kuku vifaranga ambaye amevitaabikia, lakini hali yeye anawapelekea watoto wake anaowapenda. Hata fisi anaweza kumnyang'anya, hata simba anaweza kumnyang'anya fisi chakula chake, lakini huyo simba asile yeye, anapelekea watoto wake kwa sababu anawapenda. Tunaye baba anayetupenda, tunaye baba anayetujali. Naomba nikwambie, mwezi huu wa pili kuna watu watanyang'anywa baraka zije kwa Manase, kuna watu watanyang'anywa kazi zije kwako, kuna watu watanyang'anywa vyeo vije kwako, kuna watu watanyang'anywa utajiri vije kwako, kuna watu watanyang'anywa nafasi vilete kwako, kuna watu watanyang'anywa mali vilete kwako. Piga kelele, sema napokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema watakusanya mali na utajiri, alafu Bwana atachukua, atawapelekea wale anaowapenda. Hivi kuna mtu baba anapenda watoto wake kuliko chochote, sio? Ndio maana baba kama ni mwalimu anaweza akabadilisha matokeo akampa mtoto wake, sio? Anaweza akabadilisha nafasi akampa yule anayempenda, sio? Kwenye kazi wanaitanaga ndugu, si ndio?
Kwa sababu wanapendana. Na Mungu wetu ni baba yetu. Amesema atachukua mali ya wale waliokusanya waovu. Ninakutabiria umwezi kwa jina la Yesu. Umwezi wa pili kuna vitu vitaletwa kwako, sema amina. Kama unaamini nasema kuna vitu vitaletwa kwako, sema napokea. Neno la Mungu alisemi uongo. Piga kelele, sema neno la Mungu alisemi uongo. Wangapi hapa ni watoto wa Mungu? Mungu wetu sio Mungu wa kufikirika, ni Baba. Yesu akasema mkiomba semeni Baba yetu uliye mbinguni. Ni Baba. Anasema huyu Baba, anasema kwa yule mtu anayempendeza Mungu, Mungu humpa hekima na maarifa na furaha. Bali kwa mwenye dhambi Mungu humpa kazi ya kukusanya na kuhifadhi utajiri, ili Mungu ampe yule anayempenda. Yaani mtu anapewa kazi ya kukusanya mali, anapewa kazi ya kukusanya utajiri, alafu Mungu anakuja kuchukua ampe yule anayempenda. Na mimi nashawishika, hakuna mtu Mungu anampenda kama watoto wake. Tumekuwaje watoto wake? Kwa kumwamini Yesu. Wale watu waliompokea aliwapa uwezo. Ninaamini katika jina la Yesu, mwezi huu na mwaka huu kuna vitu watanyang'anywa wenye dhambi na vitaletwa kwako, vitaletwa kwa Manase. Kuna vitu vitanyang'anywa. Omando basete. Kuna vitu vitanyang'anywa umwezi, kuna vitu vitaletwa kwa Manase. Mwaka huu kuna kuhamishwa kwa upenyo. Oh, nasema kwa neno la Bwana, mwaka huu kuna utajiri utahamishwa. Na ndio maana kuanzia mwezi huu utaona mavuno kwenye maisha yako. Kuna utajiri utahamishwa. Huu sio mwaka wa piga dili. Mwambie jirani yako, huu sio mwaka wa piga dili. Mwambie dili acha, nyosha mambo. Kama nasema nawe kule nyuma, punga mikono yako juu. Huyu ni Yahweh anasema, huyu ni Mungu anasema kwamba wale ambao wanatenda dhambi nitawapa kazi, kazi ya kukusanya utajiri alafu na kuhifadhi. Sio wakusanye waharibu, sio wakusanye ipote, wahifadhi. Alafu Bwana mwenyewe atakuja kuchukua awape wale wanaompendeza. Ninaona hilo jambo likitokea kwako mwaka huu. Nasema naona hilo jambo likitokea kwako mwaka huu. Naona hilo jambo likitokea kwako mwaka huu. Ngoja nikwambie, natangazia kwenye ulimwengu wa roho. Nimehama kwenye ulimwengu wa mwili. Nasema naona hilo jambo likitokea kwako mwezi, katika jina la Yesu, sema amen. Woo! Ndio maana kama umejaribu kustadi ulimwengu wa roho, kuna watu umeanza kuona wanaanza kunyanyuka huu mwezi wa kwanza, wa pili, hata wao waelewi wananyanyukaje. Na kuna watu unaona kama wanapotea potea kwenye channel, kuna watu wanapotea kwenye channel. Ngoja nikwambie, ukipotea kwenye channel, sio channel imebaki tupu, kuna mtu ameingia kwenye hiyo channel. Na kutabiria kuingia kwenye channel huu mwezi. Ingia kwenye channel huu mwezi. Ingia kwenye channel huu mwezi. Katika jina la Bwana, sema amen. Mwambie jirani yako tena, tena, tena usitende. Wangapi wanataka utajiri uhamie kwao mwaka huu? Naomba nikwambie kitu cha kweli. Kama unafikiri nakutania, kafanye majaribio. Fanya tu majaribio ya kuwa mwaminifu uone. Kafanya majaribio tu mwaka huu kwamba mimi hata kama sijawa mwaminifu mwaka huu naanza kuwa mwaminifu, zaka yangu napeleka na nini. Ngoja niangalie tu huyu Mungu anasemaga kweli wa hii madhabahu. Nataka ujue kuna kitu kinaitwa wealth transfer. Yaani utajiri unahama kutoka kwenye daraja fulani kwenda daraja lingine. Sawa sawa. Na Mungu amesema kwenye neno lake. Ngoja nikwambie, utajiri hauko mbinguni. Kuna watu wameukusanya, wamehifadhi. Mungu anataka kuchukua. Mungu atakupa kazi. Mungu atakupa, mzee unataka kutoa ushuhuda, unataka kunipa hela. Unanipa hela. Mungu akubariki sana. Yaani kuna kazi, watu wataondoka kazini upewe kazi. Yaani ni transfer. Yaani kuna watu watakimbia wenyewe biashara zao, watakukabidhi. Watakwambia kama unataka mimi nakuuzia bei ya bure. Vitu vinaenda kutokea. Kuna watu watakupa ploti kwa bei ya bure.
Wewe umesha kusikia mtu anakopeshwa ploti, utasikia ushuhuda za kukopeshwa ploti. Yaani unakopeshwa ploti ulipe pole pole. Kwa nini? Mabadiliko, mabadiliko. Watu wamekusanya, wakahifadhi, wakafikiri ni wao, kumbe Bwana aliwatuma. Na sasa Bwana anaenda kuchukua ili akuletee. Kama nimeongea na wewe sema amina. Piga kelele sema ninapokea utajiri wa waovu. Kabla hujaketi, naomba nikwambie ili neno nililotamka ninalisikia paka kwenye mifupa kwamba ni la Bwana. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nakwambia nenda kajaribu kuwa mwaminifu tu, hata kwa miezi michache kajaribu tu. Utaona kumbe kuwa mwaminifu inapendeza, kumbe inaweza kuendelea. Kuna vitu vitakuja kwa, kuna contract zitakuja, kuna tenda zitakuja, kuna habari, taarifa zitaletwa kwako. Utashangaa watu wamekujuaje? Malaika wameshaingia kazini, wanakujua. Wanakujua. Biblia inasema ni roho atumikao waliotumwa kuwahudumia wale watakao urithi wokovu. Mimi ndio kuhani wa hii nyumba. Bwana ameniambia nikwambie, Bwana amekwenda kuchukua mali ambao matajiri waovu walikusanya na analeta kwako. Kama ni wewe unaamini hilo neno, inua mikono yako juu, anze kumpa Mungu shukrani. Inua mikono yako juu. You have it in the name of Jesus. Inua mikono yako juu, anze kumshukuru Mungu for wealth transfer, miracle transfer. Oh, kuna mambo, kuna watu utaambiwa aliyekuwa apewe hii kazi sio wewe, lakini tumeamua kukuita wewe. Hata sisi hatujui kwa nini tumekuita wewe. Utaambiwa kuna mtu tulikuwa tumpe hii, kuna mtu alikuwa bei kubwa zaidi, lakini tumeamua tukuuzie wewe kwa bei rahisi. Kuna utajiri unabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika katika jina la Yesu. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu macho yangu yataona mabadiliko na mimi nitasimama mbele ya kusanyiko lako kushuhudia matendo yako na kukupa shukrani. Kama ni wewe sema amen. Mpe Yesu makofi makubwa. Mwezi wa nini? Mwezi wa nini? Piga kelele, sema mwezi wa ukiri. Sijasikia kule nyuma, sema mwezi wa ukiri. Ni nani anaelewa andiko letu la mwezi huu? Ni andiko ambalo watu wamelizoea sana, ni andiko ambalo watu wanalijua sana, la Warumi sura ya 10 ule mstari wa 10 ambao watu wengi wanaujua kwa kichwa. Anasema kwa moyo mtu huamini atakupata haki, na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Si ndicho anachosema? Si ndicho anachosema kwenye Warumi 10:10? Na hilo ndo andiko letu la umwezi wa kukiri. Na ukiangalia yale maneno ambayo Mtume Paulo ameyaweka pale ni maneno ya ajabu sana, lakini ukiyasoma kwa mazoea unaweza usione kitu mle ndani. Na watu wengi sana tunayasoma yale maneno kwa kuwahubiria watu ambao hawajaokoka, na tunafikiri kwamba baada ya kuokoka haituhusu, au baada ya kuzaliwa mara ya pili haituhusu. Lakini angalia ile sentensi A na B ilivyokaa, japo msisitizo uko kwenye sentensi ya B. Anasema kwa moyo mtu huamini. Kwa hiyo kama kuna ishu ya kuamini, hiyo ishu inakaa kwenye moyo. Tuseme namna hii, kama kuamini au imani ni malighafi au ni bidhaa, store inayohifadhi hiyo bidhaa inaitwa moyo. Au imani inazalishwa kwenye kiwanda kinachoitwa moyo. Kwa hiyo ukitafuta imani inakaa wapi? Imani inakaa kwenye moyo. Sawa? Inakaa kwenye nini? Kwenye moyo. Sasa anazungumza kitu cha ajabu. Anasema kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki. Neno haki manake ni nini? The word righteousness means right standing with God. Neno haki manake kuwa sawa au kuwa sahihi mbele za Mungu. Katika hali ya kawaida Hakuna namna mtu anaweza kuwa sahihi mbele za Mungu, kwa sababu anatuambia wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, hakuna mwenye haki hata mmoja. Na ndio maana hakuna namna mtu yoyote anaweza akahesabiwa haki, akahesabiwa kwamba yuko sawa kusimama mbele za Mungu nje ya Yesu. Na sio tu Yesu, lakini imani katika jina la Yesu. Tuko sawa? Sasa anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa lugha nyingine, kwa imani iliyoko ndani ya moyo mtu anahesabiwa mbele za Mungu kuwa mwenye haki, japo wanadamu wanaweza wasione hivyo. Wanadamu wanaangalia matendo, lakini kwa matendo mtu yoyote asijivune. Mungu anaangalia kwanza imani ndani ya moyo wako. Unapoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, unapoamini kwamba Yesu anaweza chochote, unapoamini kwamba Yesu anaweza kukuponya, inahesabiwa kwako kuwa ni haki. Ngoja niiweke namna hii kwa sababu naongea na watu waliookoka. Unapoamini moyoni mwako kwamba Yesu anaweza kuniponya, kitu kinachotokea mbele za Mungu ni kwamba tayari unahesabiwa una haki ya kupona. Umenielewa? Kwa sababu kwa Mungu hicho kitu unachokitaka chochote sawasawa na mapenzi yake, kwa Mungu ni sawa, kwa Mungu kiko tayari, kwa Mungu kiko wazi. Lakini ili wewe uwe na haki ya kukipata, ya kukiposesa, uhesabiwe kwamba ana haki, lazima imani ionekane ndani yako, au kuamini kuonekane ndani yako. Kwa hiyo kama hakuna kuamini ndani yangu, moja ya kitu ambacho nakipoteza kwanza ni haki mbele za Mungu. Ninaweza nikaamini moyoni mwangu kwamba Yesu anaokoa, nikawa na haki ya kuwa mtoto wa Mungu, lakini kwa sababu siamini anaweza kunitajirisha, napoteza haki ya kutajirika. Kuna mtu anaanza kunielewa? Kama unanielewa sema amen. Sasa kumbuka siku zote, nikupe marupurupu, japo hapo sio pointi yangu. Kumbuka siku zote Warumi 10:17 anasema imani uja kwa kusikia na kusikia uja kwa neno la Kristo. Sawa? Kwa hiyo kama ninataka kujenga imani kwenye afya njema, lazima nisikilize neno kwenye hilo eneo. Hello? Ndio maana kuna mtu hana shida kwenye ufalme wa Mungu ya afya, lakini ana shida ya utajiri. Utasikia mtu anakuambia tangu niokoke na miaka 15 sijameza hata paracetamol. Unajua kwa nini? Alisikiliza neno kwenye hilo eneo, likajenga imani kwenye hilo eneo. Huyo mtu ikampa haki kwenye hilo eneo, haki ya kumiliki afya. Huyo mtu anahitaji kwenda mbele hatua nyingine ya kusikiliza neno kuhusu kufanikiwa, kusikiliza neno kuhusu utajiri, kuhusu mafanikio ya kimungu, ili imani ijengeke kwenye hilo eneo. Imani ikijengeka kwenye hilo eneo, mbele za Mungu anahesabiwa na haki kwenye hilo eneo. Wewe ni yule uliye moyoni. You are who you are in your heart. Ndio maana tukitaka kukubadilisha lazima tubadilishe moyo wako. Na tukitaka kubadilisha moyo wako lazima tubadilishe kinachoingia kwenye moyo wako. Ili mradi kinachoingia kwenye moyo wako ni kile kile tangu ukiwa mtoto, utakuwa yule yule na tabia zile zile tangu ukiwa mtoto. Kwa sababu wewe unatafsiriwa na kilichojaa kwenye moyo. Sasa sikiliza anavyoongea kitu cha ajabu. Anasema,
Ngoja nikusomee hili andiko kwenye Mathayo 12:34. Nani amefika asome? Anayetusomea leo ni nani? Mathayo 12:34 anasemaje?
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Ndiyo. Mnawezaje kunena mema? Mnawezaje kukiri mambo mema? Na sikiliza, anapozungumzia mema pale, anazungumzia mema kwa maana ya kwamba huwezi kukiri kama Mungu anavyotaka. Huwezi kukiri kwamba mimi ni mzima hata kama unaumwa. Huwezi kukiri mimi ni Tajiri hata kama hauna pesa. Huwezi ukakiri mimi naolewa hata kama bado hujaposwa. Huwezi ukakiri mimi na watoto hata kama hujabeba mimba. Huwezi kukiri hayo mema. Ehe, endelea.
Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazayo moyo wake.
Maana kinywa cha mtu
Wana nini? Umeshakutana yule babu anatembea tu pale mtaani, asalimie watu. Siku ukija kumjua huyo babu, utajua usiku anabebaga bunduki. Ni kweli au sio kweli? Kwa nikikaa na watu karibu karibu watafanya nini?
Sasa sikiliza. Sikiliza anavyosema Amplified Bible. Amplified Bible anasema, you offspring of vipers, how can you speak good things when you are evil, wicked? For out of the fullness, the overflow, the superabundance of the heart, the mouth speaks. Out of the overflow.
Nilipokuwa nasoma nikagundua kwa nini tunapata shida ya kuongea mambo mazuri kwenye maisha yetu. Nikupe siri leo kwa nini tunapata shida. Si kwamba hatuna mambo mazuri kwenye mioyo yetu. Nisikilize vizuri, kama kuna mtu itamsaidia itakusaidia. Lakini vitu vizuri kwenye mioyo yetu kiko kidogo sana. Na ukiweka kitu kidogo kwenye ndoo, sawa, labda ukaweka vichembechembe vitatu vinne vya mchele, alafu ukajaza mchanga, kitakachoonekana nini? Ukimwaga inamwagika nini? Mchanga. Umeelewa? Unajua nini? Nisikilize mpendwa, shetani anapotutrick, huu ni mwezi wetu wa ukiri, lakini akuwekea kwenye msingi. Shetani anapotutrick, naomba nikuulize tu. Bwana asifiwe, watoto wa Mungu. Mungu atasema nilikwambia. Fikiria kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, watu waliokuzunguka, maneno wanayoongea hayana hata moja Biblia inasema. Mimi nimeshawahi kukaa na watu masaa 10, hajaongea hata moja, lakini hajasema hata Biblia inasema. Hata hii niombea, masengenyo, uongo, wizi, wivu, chuki, fulani mbaya, alifanya nini? Alifanya. Sasa jamani, sio ndio watu tunaokaa nao? Kwani watu tunaokaa nao wanasemaje? Fulani mbaya, fulani mwizi, serikali mbaya, viongozi wa dini waovu.
Hivi ukiangalia message kwenye groups ambazo upo, ni ngapi nzuri? Sio chache. Sasa hivi ndio vitu vinaingia,
Alafu unakuja Jumapili umechelewa, hata lile darasa la kukua katika Kristo hauingii. Unakuja unakaa pale unangojea Manase ya profesai. Tena siku Manase hayupo hiyo wiki huji. Sawa sawa, ufanye nini? Huji. Kwa hiyo unakuja Manase akuone, lakini ni sawa na mtu ambaye amejielekezea bastola mwenyewe. Sawa sawa.
Alafu unakuja hapo unakaa, Manase anahubiri lisali moja.
Piga hesabu wiki moja ina masaa mangapi?
Kwa hiyo kile kinachoendelea kutoka, Biblia ya Kiingereza anasema ni kile kilicho overflow, kile kilichojaa. Ni kweli Biblia imetueleza namna ya kukiri, tena kwa bidii kabisa. Biblia inasema hata Yesu alishika maungamo yake, alishika ukiri wake.
Lakini tunacho kitu cha kukiri ndani ya moyo. Hiyo ndio tatizo. Hivi kwa nini umewahi kuona mzazi ana mtoto ameharibika au anataka kufanya nini? Kuharibika. Alafu akasema mtoto tumhamishe. Umewahi kusikia hiyo? Kwa nini wanamhamisha? Wanataka kubadilisha vitu vitakavyo kumweka kwenye mazingira ambayo kile kilichokuwa kinaingia ndani yake hakitaingia, kiingie kitu kingine. Umeelewa?
Lazima ujali maisha yako.
Ngoja nikwambie sentence itakusaidia sana. Kama unaweza kufungua, fungua Mathayo 12:37.
Anasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Ndio. Kwa maneno mengine nisikilize. Hapa nisikilize vizuri sana. Natamani kama kuna watu kadhaa watakamata hii. Watu wengi tulioko hapa, hawa watu wengi watoto wa Mungu. Catch this. Wengi wanajitahidi kufanya kazi kwa bidii. Wengi wanajitahidi kutoa zaka na kuwa waaminifu. Lakini wanajiuliza kwa nini maisha yao hayaendi mbele.
Nani amewahi kujiuliza hilo swali? Kwa nini kama ni cheo upandishwe? Kwa nini kama ni biashara ikue? Nikwambie moja ya kitu kinachotokea. Unaweza ukafanya kazi nzuri, ukainyima ile kazi haki ya kubarikiwa kwa maneno uliyotamka kwenye ile kazi. Maneno ni kama sindano ya sumu au sindano ya uzima kwenye kile kitu unachokifanya kwa mikono yako. Unaweza ukawa unaua, na ndivyo watu wengi wanafanya, unaua kwa mikono yako vitu unavyo, kwa mdomo, maneno yako, vitu unavyofanya kwa mikono yako. Na watu wengi sana huwa wanajali sana wanachofanya, hawajali wanachosema. Unachosema kinaweza kuua kabisa. Hebu soma Methali 19:22 kama una tafsiri ya neno.
Haja ya mwanadamu ni hisani yake, ni afadhali maskini kuliko mwongo.
Umesikia hicho Kiswahili eh? Una tafsiri ya neno hapo?
Inasema
Sikia.
lile mtu alionealo shauku ni upendo usio na mwisho. Afadhali kuwa maskini kuliko kuwa mwongo.
Just not reading the scripture I'm looking for. Hebu soma 12:14. 12:14 Methali. Samahani, sio hilo andiko.
Anasema kutokana na tunda la midomo yake mtu hujazwa na mambo mema, hakika kama ilivyo kazi ya mikono yake humtunza.
Ndio. Ndio. Anachosema hapa, nguvu iliyoko kwenye kazi unayoifanya ndio nguvu hiyo hiyo inatakiwa iwepo kwenye maneno ya kinywa chako. Kwa maneno mengine, unapofanya kazi yako kwa bidii, unatakiwa uendelee pia kusema maneno mazuri kwenye hiyo kazi. Umeanza kunipata? Hivi unajua kuna watu wanajitahidi kuiponya ndoa yake, lakini sikiliza maneno anayoyasema kuhusu ndoa yake. Kuna watu, mtu anajitahidi kumtafutia mtoto wake shule nzuri ili afaulu, lakini sikiliza maneno anayosema kuhusu mtoto wake. Kuna mtu anaamka alfajiri kwa ajili ya kazi yake au biashara yake, lakini sikiliza maneno anayosema kuhusu kazi yake, mabosi wake na biashara yake. Vinapokuwa kinyume, vinaleta mauti kwenye ile jitihada ya mikono. Kwa sababu anasema kwenye ile andiko, maneno ya kinywa yanaleta mavuno na kazi ya mikono inaleta mavuno. Ili mavuno yawe dhahiri kwako, lazima viende sambamba. Vikipingana vinaleta uharibifu kwenye kazi. Ndio maana nisikilize, mvivu hata akiwa na maneno mazuri, maneno yale yatapingana na kazi ya mikono yake. So mikono yake ifanye kazi. Biblia inasema kazi yoyote ifanywayo kwa bidii ina faida, lakini lazima iambatane na maneno. Usikubali kutamkia maneno mabaya kitu chochote ambacho unataka kiwe kizuri, kwa kuwa kama vile mikono yako inaweza kufinyanga kitu na kuumba, na maneno yako yanaumba. Hata Mungu aliumba kwa maneno. Umeelewa? So, lakini mtego uko hapa. Ukitaka kubadilisha ukiri wako, lazima uangalie kwenye moyo wako umeweka nini. Kwa mahali pa kuanzia ni kuanza kwa kubadilisha unachoweka kwenye moyo. Kama tuko pamoja, sema amina. Hebu soma Methali 13:2. Soma tafsiri zote mbili.
Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
Ndiyo. Hiyo ni tafsiri gani?
Hii ni Gideon.
Neno anasemaje? Neno anasemaje?
Anasema kutoka tunda la midomo yake mtu hufurahia mambo mema.
Ufurahia mambo mema, ufurahia baraka. Shukiwa kwa sababu tu ya neno ulilotamka bila kujali. Unajua kuna baraka umezifunga
Na huyo mtu baraka zingepitia kwake, lakini mmekatwa, there are no connection kwa sababu ya maneno tu. Maneno ndio maana Biblia inasema mtu wa hekima huyafikiri maneno yake kabla ya kuyatamka. Kabla hujatamka, usiseme tu serikali mbaya, usiseme tu biashara haziendi siku hizi. Nataka kukwambia nini? Badilisha maneno yako huu mwezi. Anza kukiri vitu vizuri, anza kukiri vitu vyema. Kama ni wewe, sema amina. Mguse jirani yako, mwambie sema amina. Mathayo 12:37. Mathayo 12:37.
Anasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kule kwa Warumi 10:10 anasema kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki. Hapa Yesu anasema kwa maneno yako utahesabiwa. Hii inakupa picha gani? Wakati nataka kuondoka hapa, wiki hii tutafafanua zaidi. Inakupa picha, niangalie na unisikilize vizuri, ukisahau shauri yako. Inakupa picha kwamba kazi zako na maneno yako ni 50-50 kwenye maisha yako. The more you value the work, value the same way your words. Jinsi unavyoheshimu kazi, heshimu na maneno hivyo hivyo. Umenielewa? Kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kwa maneno yako utaonekana una haki ya kupokea, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno ambayo tunaenda nao huu mwezi, tungeweza kusema kwa ukiri wako utahesabiwa haki, au kwa ukiri wako utahukumiwa. Kwa hiyo unaweza ukajua ni watu wangapi wamekufa, kilichowaua ilikuwa ni ukiri wao. Na mimi naomba nikwambie, mimi ni mchungaji. Kama kuna kitu kigumu kwa watoto wa Mungu ni kubadilisha ukiri wao. Unaweza ukapambana na mtu hata miaka 20. Na mbaya zaidi, naomba nikwambie honestly speaking, mbaya zaidi ni kwamba unapoambia watu kubadilisha ukiri, wengi wanakudharau, wanaona kwamba hujui chochote. They take you as you are not in, you are pretending you are not in this world. Unajifanya yani haya ni kama kitu hakina uzito kwao. Yaani unaweza ukamwambia mtu kiri basi uzima, usoni anakuambia pastor, hujui tu ninapoumwa, yaani ugonjwa unanitesa. Yuko out of context kabisa. Yaani hata ile kujitahidi kufake, fake it until you fake it, hata ile kufake hataki. Ni afadhali ufake. Hello? Kukiri kwetu ndiko kunakotuangamiza. Tukibadilisha ukiri wetu tutafanikiwa. Unamjuaje mtu wa imani? Unamjua kwa ukiri wake. Unamjuaje mtu asiye na imani? Unamjua kwa ukiri wake. Kwa hiyo ukiri wako ndio picha yako, ndio sura yako. Nimegundua kitu cha ajabu cha kunishangaza, nilikuwa sijawahi kukiona. Mtu mmoja anaweza akanielewa. Hata wale watu Yesu aliowapa talanta, yule mwenye talanta moja hakuhukumiwa kwa kutoifanyia biashara, alihukumiwa kwa maneno aliyotamka. Luka sura ya 19 mstari wa 22. Siku zote tulikuwa tunajua alihukumiwa kwa kutoifanyia nini? Kazi. Ndio nikaanza kujua sasa leo asubuhi wakati natafakari ya mambo kwamba ukiri wetu ni very serious mbele za Mungu.
Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako.
Nitakuhukumu kwa kinywa chako, sio kwa kuficha talanta, sio kwa kutokufanyia. Tumekuwa tukiambia watu hujafanyia hiyo karama, Mungu atakuhukumu. Hakuhukumiwa kwa Talanta. Alihukumiwa kwa maneno aliyosema. Aha, soma tena.
Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo amekuwa mtumwa mwovu kwa sababu ya nini? Ukiri wake. Kwa hiyo kwa ukiri wako tutajua wewe ni mwovu. Najua kwa nini Yesu alitumia sentensi? Kwa sababu maneno yako yanatoka moyoni mwako, na jinsi ulivyo moyoni mwako ndivyo ulivyo. Kwa hiyo nikwambia, ukitaka kumjua mtu mpe nafasi, sikilize maneno yake. Ngoja nitoe ofa kwa vijana wa kike na wa kiume. Mpe nafasi ya kumsikiliza, utajua kabisa atakuwa mume bora au atakuwa nini, kausha damu. Utajua huyo atakuwa mke bora au utalala kwenye kichanja. Maana Biblia inasema afadhali ulale kwenye kichanja kuliko ulale kwenye nyumba ya fahari na mke mgomvi, mwanamke mgomvi. Mpe space. Kama unaona wapendwa hawakuelewi na kweli hawatakuelewa, nenda Forodhani pale mkae, msikilize. Niwaambie mabinti zangu, mtu asiwatishe. Kukaa na kijana kumsikiliza sio dhambi. Wakiniletea umbea, wacha waniletee. Umenielewa? Hivi vitu vingine vipito la. Ngoja nikwambie, tukikulinda usiende kuzini, ukitaka tutakuona. Si upumbavu wako mwenyewe. Si utabeba msalaba wako mwenyewe. Yaani mimi nikukute wewe binti yangu uko na kijana pale nani pale panaitwa wapi pale? Forodhani, mmeweka juisi hapo mnakunywa mnaongea. Yaani mimi na ugomvi na nyie jamani, huo sio unafiki. Ugomvi gani? Hata mtu na kaka yake, mtu na baba yake, si wafanya. Yaani mimi na tena mimi nitapita kwa raha zangu, wanangu ongeleni. Mniletee taarifa. Tukimaliza kikao. Mtakuwa mmekosea kitu kimoja. Kwa sababu mtaanza kuwauliza vipi kile kikao, mbona mniletee majibu? Mniambie kilikuwa cha udada na ukaka au? Bwana asifiwe. Acha yale mambo ya kizamani. Kuna mambo ya kizamani. Eti huwezi kuongea na mchumba wako. Sawa, ukienda kwake nenda na mtu, maana mzuka unaweza ukampanda. Sawa sawa. Ukienda kwake nenda na rafiki. Ukijipeleka mwenyewe naona lako jambo. Tukikuona unaingia kwenye geti hilo tutaulizia kulikoni. Lakini mmekaa zenu hapo garden. Mnakula zenu kitimoto. Ati mzee, tuleteni mrejesho wa kikao. Tumefurahi kuwaona kwanza nyinyi ni watu wazuri. Msikilize anapoongea, anapopangilia alfabeti. Anapopangilia nini? Mistari. Alafu ukiona kuna eneo hajagusa mistari, hebu jaribu kuchokonoa, ukiona anakwepa. Huko ndo kuna bomu limefichwa litakiwa kuguswa. Lakini litakuja kulipukia nyumbani. Kama anataka tulilipue ili tukienda huko hakuna nini? Bomu. Mmenielewa? Mimi mchungaji wako, mimi siwanyimi kukaa pale muongee. Siku nyingine mimi naenda Tanga Beach, sisi tulikuwa wote. Ha! Nakutana na vijana wangu wanatoka. Wakashtuka kidogo. Kesho yake nawaambia yule kijana, nipe issue. Hamwezi kuwa mmekuja hapa Tanga Beach kwenye gharama bure. Yaani mje mkaa hapa garden bure. Na vijana wanamkwara wakitaka kuchumbia Tanga Beach. Unaweza usipelekwe tena baada ya hapo. Yaani wanajikakamua kuonyesha lea. Bwana nyinyi njoni Sabasaba hapo kwenye garden bwana. Au soda ya buku pale nani? Forodhani ama namna gani? Mtie story, sio? Tuko pamoja. So Yesu akamwambia yule mtu, hebu malizia hapo mahubiri yetu.
Anasema, ulijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda.
Sikiliza mchungaji, yule jamaa alimwambia Yesu live, wewe ni mtu mgumu na unavuna usipopanda. Ngoja nikufundishe kitu kama utanielewa. Unajua kuna mtu anaweza akaongea neno moja tu ukaujua mtu moyo wake.
Hata kama anataka hii kazi nisimpe, ataleta Mungu. Mtu anaweza akaongea na wewe akakwambia nenda nitakuita. Ukweli sio kwamba atakuita. Ameona ule mzuka wako wa kujibu maswali. Kama najibu hivi bado sijampa nini? Ngoja nikwambie, mtu anaweza akaja akakuomba kazi, ukamwambia kwa nini uliacha kazi ule ulikokuwa? Niliacha kazi kwa sababu nilipigana na mfanyakazi mwenzangu. Huyo mtu ni mzuri. Huyo mtu, lakini yuko wapi atakaye kwambia nilipigana?
Na anayeambiwa kwamba nilipigana pia akupi kazi.
Mtu makini anakupa. Anakuuliza kwa nini ulipigana?
Atajua kupigana.
Unampa idara inayohusika na nini? Huyo ndio akae kule sasa. Kule kwa wavivu. So, anasema ulinijua mimi,
Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka.
Hebu mwangalie Yesu anaongea, ulinijua, wala hajasema siko hivyo. Alisema wewe Bwana, kumbe ulinijua mimi ni mtu mgumu. Ndivyo ulivyonijua. Yaani Yesu hakuzui, si ndivyo ulivyonijua? Ndivyo moyo wako. Yaani kwa wenzako mimi nilikuwa mwema. Wale ambao mimi nilikuwa mwema, niliwapa nini? Mema. Kwa sababu mimi kwao nilikuwa nani? Kwako wewe mimi nilikuwa mgumu. Sawa. Nisikilize. Usiwalazimishe watu kukutafsiri utakavyo. Wacha wakutafsiri waonavyo wao mioyoni mwao. Yesu hakupinga kwamba unaponiona ndivyo umeamua kufanya nini, lakini ni matokeo ya uovu.
Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda.
Ndio. Ndio. Ulinijua mimi. Matokeo yake akamwambia wewe mtumwa mwovu. Kwa hiyo yule bwana alihukumiwa kwa maneno yake. Hivi unajua mahakimu wote hutoaga hukumu sio kulingana na tendo. Hivi unajua mtu anaweza akaiba na hakimu akajua ameiba. Na mimi nimewahi kuongea na mahakimu, wanakwambia unajua kabisa huyu mtu alitenda hili tendo, lakini maelezo hayatoshi kumtia nini. Yaani jamaa anajua kupangua. Pale mahakamani hamnaga matendo, ni maneno. Ni nini? Na kwa maneno mtu anaenda miaka 30, na kwa maneno yule aliyeiba naye anatoka huru. Yaani walikuwa wote kwenye game. Walikuwa wote. Tena anaweza akatoka mshtakiwa namba 1. Akafungwa mshtakiwa namba. Anachosema hakimu, maelezo hayatoshi kumtia huyu jamaa. Hivi unajua hata polisi mzuri akiona maelezo hayatoshi, hata kama alikushika kwenye tukio, hakupeleki mahakamani. Anajua tutapoteza muda, kwa sababu kule hakuna cha kusema nimemshika kwenye nini. Kule eleza, tupe na ushahidi. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kama nimeongea na mtu sema amina. Huu mwezi wa kukiri lazima ujipange kukiri. Lazima ukiri vitu sahihi. Na mimi nikupe mawazo haya. Hata kama bado hujajaza mambo mema moyoni mwako, bora uanze kujilazimisha. Wangapi wamewahi kuendesha baiskeli ambayo haina gia? Kama unapanda mlima saa ingine unajitahidi kuiendesha hivyo hivyo, japo ni nini ngumu, unatoka nini jasho. Hebu toka jasho mwezi, hata kama kukiri hakuwezekani. Saa ingine ukitaka kusema mimi mzima. Hello, unajua tumelelewa kiajabu sana, tunasherehekea kweli, yani nchi ngumu, yani ndio lugha za walokole, nchi ngumu, yani sukari 4000 na mia ngapi sasa? Sukari 4000 na mia ngapi? 1000 kutoka 3800 na 600 juzi tu. Nchi haifai kabisa. Yaani sukari juzi tu
Nchi tutakufa jamani, nchi. Naweza kukuta mtu ameokoka anasema sisi maskini tutakoma kabisa nchi. Ndugu, utakuwa maskini wewe. Wewe unatakiwa useme sukari bei gani? 1500. Fedha na dhahabu ni mali ya baba yangu. Fedha njoo, naongeza bidii kwenye kazi. Na wewe nikwambia hata sukari ikiwa 10,000, kuna mtu ananunua bila kuwaza. Tena kuna mtu ikiwa 9,000 ananunua na haulizi change. Umenielewa? Unajua kule kwetu Arusha kuna matajiri wale wa madini na nini. Akienda saluni huwa achukui change. Ni huku tu unakuta mtu anang'ang'ania change ya 500 na amepaki gari nje. Kama huyo mtu ni mchumba wako.
Kwani hela si yake?
Nafika mahali eti anasubiri dakika 5 ikachenjiwe aletewe 100.
Mimi naichukua.
Kadada kenyewe kameajiriwa kwa mama ntilie. Kwa nini usimwambie dada na hiyo hebu iongezee upate nauli jioni? Kila atoa upewa.
Namna sema kubaliana.
Kuna watu hawataki. Maana wanagombana na konda kwa ajili ya 50. Bwana itafuta change bwana.
Kwa sababu konda wote wana nusu hataki.
Alafu konda akija kumshushia kule kwa micha za mimi nilikuwa nashuka 77. Yaani umenikwaza sana. 50 yangu lazima ulete. Tena mimi sikwambii udharau budget, lakini nakwambia habari za moyo. Kama kuna mtu ninaongea naye sema amina. Sema kwa jina la Yesu, mwezi huu nitakiri sawa sawa katika jina la Yesu. Mwezi huu nitakiri sawa sawa katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kwa dakika moja, sema kwa jina la Yesu. Unaonipiga kila ukiri mbaya ulioniharibia baraka, nafuta huo ukiri kwa damu ya Yesu. Nafuta huo ukiri kwa damu ya Yesu. Mahali popote ulipofuta ukiri mbaya uliokuharibia kazi, ukiri mbaya ambao umesimama kwenye ulimwengu wa roho, maneno mabaya yaliyosimama kwenye ulimwengu wa roho yanakufungia milango, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Maneno uliyotamka mimi ni mgonjwa yakaleta magonjwa, maneno uliyotamka mimi hakuna kazi siku hizi yakasababisha ukakosa kazi, maneno uliyotamka siku hizi hakuna wanaume wa kuoa, wanaume wote wabaya, futa hayo maneno katika jina la Yesu. Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno katika jina la Yesu. Sema amen. Niliona siku nyingine mtu anasema, unajua wanawake wote wanachiti, wanawake wote, na unakuta mtu aliyeokoka na ana comment. Ngoja nikwambie, wewe kama unachita, sio wote wanachita, wengine wana leopard. Umeelewa? Kwamba siku hizi hakuna wanaume bwana, bora uwe na mafiga mawili. Figa moja alichemshi nini? Alishiki sufuria. Kwa Yesu figa moja linashika masufuria vizuri na linasonga ugali bila boi. Halo, sema kwa jina la Yesu, maneno yote niliyojitamkia mabaya yakanisababisha nionekane ni mtumwa mwovu, nafuta kwa damu ya Yesu. Hivi umegundua kama hupendi maneno ya negative, hata watu walioko karibu na wao wakianza kuongea negative huwa wananyamaza kwa sababu wanajua huyapendi. Mimi nimeona watu wanataka kutamka negative alafu nini? Wananyamaza, wanajua nitamrudishia usoni. Sema kwa jina la Yesu, ninakiri mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni mwenye afya, maana imeandikwa kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kwa jina la Yesu, mikono yangu imebarikiwa mwezi kwa jina la Yesu. Anza kukiri unachotaka. Unataka kuolewa mwaka huu, unataka watoto mwaka huu, unataka kuwa na afya njema mwaka huu, unataka kupandishwa cheo mwaka huu, unataka biashara yako iyeyuke mwaka huu, Watoto wako, kiri mambo mema, kiri mambo mema kuhusu biashara yako, hata kama hujauza mwezi mzima, kiri mambo mema, kiri mambo mema kuhusu ndoa yako, hata kama mume wako haeleweki, hata kama mke wako haeleweki, kiri mambo mema, hata kama mtoto wako anafeli masomo, kiri mambo mema, mwambie wewe ni kichwa, mwambie utakuwa kiongozi mkubwa, kiri, mwambie mume wako wewe utaacha ulevi, wewe utafanikiwa, hata kama mume wako hana pesa, usimdharau, mwambie wewe ni tajiri. Kiri mambo mema, kiri. Ukikiri unaumba, unapokiri unaumba. Kiri katika jina la Yesu, kiri mambo mema, kiri kwa ajili ya mashamba yako, waambie wewe shamba utazaa mazao. Kiri mambo mema kwenye shamba lako, kiri mambo mema kwenye mifugo yako, kiri mambo mema. Waambie kuku zako kwenye banda, hamtakufa nyie kuku, vifaranga 500 wote mtakuwa nitawauza. Kiri mambo mema, kiri mambo mema katika jina la Yesu Kristo, na tuseme amen. Sema kwa sauti amen. Sema Bwana Yesu, weka ulinzi kwenye kinywa changu. Mwezi huu wa pili sitakiri kinyume, nitakiri mema kwenye kanisa langu, kwenye huduma yangu, kwenye nyumba yangu, na mimi nitakuwa na ushuhuda mwezi katika jina la Yesu. Imekuwa, sema amen. Mungu akubariki sana, mpe Yesu makofi.